Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Inawezekana sisi bana sport bana wampunguzie adhabu, lakini za ndani kabisa adhabu yake ni ndogo, kwa sababu Wambura alifungiwa maisha, na Wambura kwa kuna wanasheria mpaka uani kwa wana Wambura hadi vijiko wanasheria, vijiko vyao nyumbani wanasheria mpaka uani, kata rufaa, kata rufaa, kabla hamna. Kwa hiyo kama wakimpunguzia adhabu Manara na Wambura arudi, maombi yangu mimi, punguzia adhabu Manara na Wambura arudi. Wambura na familia, naye ni mtu wa mpira, naye ni mtu wa Yanga. Wambura arudi kwenye kazi. Sisi nia yetu tuwe na watu wengi ili matukio haya ya Simba washuhudie, waumie live, sio mtu anachekea chooni. Za ndani nakupa Bumbuli kanipigia simu kaniambia, ndugu yangu nina furaha, huyu angeniua huyu, riziki yangu atakuichukua kila sehemu, press yeye, press yeye. Mungu hatari kaka, Mungu balaa, nakwambia hapa. Mimi nipata matatizo, kanipigia simu aje, wewe ndugu yangu sawa, ndo
Wangu. Sasa umeona Mungu anapokudhalilisha, umeona Mungu, basi nitakwambia hilo tu. Naomba namba yako mahsusi nikwambie huyo ndio Mungu alotumba waja wake.
Haji Manara namba yake hapa nimemrekodi, amenitia picha ya rais hapo kwa muoga huyu hapa.
Kwa heri.
Yeye nikafurahia mimi nipata shida. Oh, Isa bana mkuchafua nini rasa, nimefurahi sana. Mimi sijafurahi alipofungiwa.
Wewe hujafurahi alipofungiwa.
Lakini yeye alifurahi mimi nimechafuliwa.
Na anasema sauti anasema kwamba mahususi aliomba namba yako ili akupigie.
Baba huyu hapa mimi sikuwa muongo.
Mungu anapokudhalilisha, umeona Mungu, basi nitakwambia hilo tu. Naomba namba yako mahsusi nikwambie huyo ndio Mungu alotumba waja wake.
Haji Manara. Haji Manara huyu. Ananijua, ananiheshimu, ananielewa.
Kwa heri.
Ndio maana nilipigia simu. Mimi nimeumia sana kufungiwa. Yeye kafurahi mimi nimechafuliwa. Mimi nimeumia wewe. Hakuna binadamu mwenye akili timamu akafurahi mapungufu ya mtu au mtu kuchafuliwa. Duniani hakuna. Labda huyo mtu ana matatizo ya akili. Sure nakwambia. Mimi nimeumia sana. Kwa nini Haji kafungiwa? Nimeumia sana. Kukulazie swaga, kujisaulisha, uongo, kujitoa akili. Tutamisi sana Haji.
Lakini wanasema ni kwa ajili ya kutengeneza heshima, kumheshimu rais na kuheshimu mamlaka ya shirikisho.
Za ndani kabisa nakupa, rais alimsamehe. Mfano wa rais nakupa. Wakati kijana mmoja alimpiga kofi rais mstaafu Mwinyi, kipenzi chetu, Mnazi Mmoja. Rais Mwinyi alimsamehe, ila ilimhukumu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio ilimhukumu. Kwa hiyo rais wa TFF kamsamehe, ingawa watu wengine oh, rais hafai, kana roho mbaya. Rais amemsamehe kwa roho moja. Iliyomhukumu ni bodi ya ligi TFF. Bodi na sheria zake, bodi ina maamuzi yake. Jamani, tutumie akili. Bodi ina sheria zake. Iliyomhukumu Haji ni bodi. Na hata hii milioni 20 na miaka miwili ni midogo sana. Kwa utovu wa nidhamu wa Haji itakiwa afungiwe maisha. Bado tunamhitaji. Mimi naomba apunguziwe adhabu. Unaambiwa kibaya kiwepo. Kibaya kiwepo.
Lakini Yanga wamepost jana taarifa yao kwenye Instagram yao, wamesema kwamba watakuwa pamoja na Haji na hawajarimu na watakata rufaa.
Nakwambiaje? Yanga waposti wasiposti, Wambura alifungiwa maisha mpaka sasa. Nyumbani kwao kuna wanasheria, yani mpaka vijiko ni wanasheria, vijiko vyao nyumbani wanasheria. Wamejaa hivi kwa Wambura. Wana hela, wamesoma, wanasheria kila sehemu kwao na wameshindwa. Vipengele vya TFF viko wazi, havihusiani na kuhangaika kwako. Mister, nafahamika, utaniambia nini? Babu. Aliye tena sasa. Yanga, aliye tena. Wallahi billahi nisikufiche. Wanahabari wote, wa michezo wote wamefurahi.
Sema mate chini bwana.
Za ndani. Wote wamefurahi. Kasumbua watu yule. Azam TV pale kasumbua watu. Oh, nitakufukuza kazi. Mimi naongea na Yusuf Bakhresa. Kampeni ya nani zaidi walioanzisha ni Azam TV. Wakiwa na management ya Azam TV, Yusuf Bakhresa ndo nani zaidi. Na lengo lao kumtia aibu Barbara. Barbara anaonekana hafai, hana watu. Mwisho wa siku Simba ni wengi kuliko Yanga. Sasa Simba ikaja kuwa juu. Mwenye kampeni yake ni Azam TV. Balozi wa Azam TV ni nani? Haji Manara. Akaiua biashara yao. Ana akili huyo mtu?
Balozi kwa biashara ya bosi wake.
Nikamwambia Subaresa, nakwambiaga usio mzima. Huyu ni mtu ambaye hajielewi. Sasa angalia sasa. Mmeanza wenyewe kuplay nani zaidi kibiashara Azam TV. Leo hii balozi wenu mnomlipa hela ya kula kaua biashara.
Kumbe nalipo hela kula.
Nikampigia simu semaji la nchi Ahmed Ally. Ahmed Ally, ndugu yangu, kijana wangu, fanya kazi. Usiogope. Huyo Haji ni pele pele nyingi. Pele pele nyingi, sisi tunamjua. Tukimpiga sana hapa atalia. Anajazi baji. Unawezaje kumpokea rais? Tuondoe tu rais, tuondoe uongozi wake. Rais wa TFF. Kiumri tu unawezaje? Yaani mimi leo nikampokeaje? Kiumri tu nawezaje? Kwa sababu adabu. Au mimi leo nikampokea labda engineer labda rais wa Yanga. Nampokeaje? Kiumri tu. Haiwezekani. Unapataje nguvu ya kuwapokea watu wakubwa? Una kiburi gani? Anakutuma nani? Wewe ni nani kwenye hii nchi? Hii nchi ni ya upendo, ushikamano. Utaratibu wa nchi umekaa wazi kabisa. Unawapokea waandishi wa habari, wewe ni nani? Ndio gani? Watu wako wadogo wakimwona Haji. Naambia nyinyi msi wadogo. Kazi yako ni ya media, ndio nampandisha huyu. Angemjua nani Haji bila Simba? Angemjua nani Haji? Lakini leo hii na za ndani kabisa. Semaji ile na utaratibu wa dini na sheria, Lugaz anarudi Yanga.
Umepata wapi bwana Isa?
Mimi si mtu na za ndani. Semaji arudi Yanga. Lugaz ni mtu ambaye ana dini, hanywi pombe, maskini ya Mungu, hatukani watu, anajua sheria za nchi, mstaarabu, avute basi.
Avute mbasi.
Sio mkosefu wa adabu, haja kumchafua mtu. Lugaz anarudi pale na Bumbuli. Wale wastaarabu. Bumbuli, Lugaz, Zakazakazi, Ahmed Ally. Nchi inakuwa burudani, Rais Mama Samia. Huku sio babla. Hatari.
Bwana papo umemwona Haji sio kwa mwananchi panakuwaje? Ukamwona Haji sio kwa mwananchi.
Jukwani.
Anasherehesha pale juu kweli.
Jukwani afu na plaster. Akicheka tu. Napiga simu Msimbazi. Polisi anacheka huyu. Haruhusiwi hata kucheka Haji. Haruhusiwi hata kucheka. Kucheka haruhusiwi. Yaani kucheka haruhusiwi kucheka.
Lakini uwanjani anaruhusiwa kule.
Anakuwa pale hivi uwanjani. Unajua enka? Enka zinakaa hivi. Akae hivi kama enka. Haji akitikisika tu. Napiga simu TFF au polisi. Jamani, anacheka huyu mtu. Sio nakwambia.
Lakini una familia ujue.
Ndio maana mimi nimeumia kwa sababu ana familia. Na Azam TV wapo watamsaidia. Tajiri Bakhresa atamsaidia kula. GSM atamsaidia kula. Shida ni pale tu kwenye ile fine milioni 20.
Matajiri wote wanashinda kulipa.